Baba, tunakuabudu. Nani kama wewe Yesu, tunakuabudu. Mungu wetu, Baba, tunakuabudu. Nani kama wewe leo tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Yesu,
You Jesus. Hallelujah. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, nanyenyekea kwa ajili ya muujiza wangu, kwa ajili ya upendo wako. Nanyenyekea miguuni kwako. Baba, najua sifai mbele zako, lakini Baba, hata uso wako siwezi kuuangalia, hata madhabahu yako siwezi kuiangalia. Baba, nina makosa mengi, nakusihi kwa huruma yako nisamehe, nisamehe. Unastahili kupigiwa magoti, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kusujudiwa. Hakuna mwingine Baba. Makerubi na maserafi wanavua dhahabu zao shingoni wakinyenyekea, wakisema, wewe uinuliwe, mimi ni nani nitakayesimama mbele yako? Siku ya leo nena nami, sema nami, zungumza nami, niweke huru, niko tayari kwa unyenyekevu. Sema amen. Keti, keti, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Wangapi wamefika? Wangapi wapo? Haleluya. Kuna mama anaanza naye mmoja. Yesu alikuwa akiingia mahali, anaanza na mshughuliko mmoja, watu wote kitimtimu. Kuna mama anafunika kichwa, yuko pale amejifunika kichwa moja kwa moja. Mikono yako juu. Umetengwa na watu, umetengwa na watu wa nyumbani kwako. Mungu anawarejesha wote. Hii ni kutokana na vile walivyokuona. Mungu anakupa kibali, anaandika kibali chako hivi sasa. In the name of Jesus. Anaandika kibali cha watu wapya. 1, 2, 3. Pona, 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 pona. Kila uchafu waliokupaka utoke sasa. Kila uchafu waliokupaka utoke. The name of Jesus. Ndugu, ndugu, ni wewe ndio naongea na wewe. Ni wakati wako. Weka mikono yako juu. Ni wakati wako wa kumpenda Mungu, ni wakati wako wa kumfurahia Mungu. Japo makorongo uliyoyapitia ni makubwa, Mungu ameshatengeneza barabara ya lami. Ni ngazi moja tu unapandia barabara ya lami. Yule ambaye Mungu anampenda humrudi. Usije ukalaumu. Ayubu hakulaumu. Anayependwa na Mungu huwa anaachiwa achapwe. Saa yako, na ni saa umekata tamaa, na ni saa umeona haiwezekani, na ni saa umeona kila kitu kimeachana, kinarudi. In the mighty name of Jesus Christ. Healed. Upendo wa familia. Kuna mama kitambaa chekundu. Familia, upendo wa familia. Ndio wewe mama, ndio wewe, ndio wewe. Familia imegawanyika, weka mikono yako juu. Familia imegawanyika, ina makundi. Naongea na wewe, unanielewa?
Ni kweli.
Hata sasa hivi kitu kinachotembea kwenye familia ni roho za kusingiziana, roho za uchawi, roho za kuchukiana, roho za ajabu. Hakuna upendo tena.
Ni kweli mtumishi.
Mungu anakutumia kama mjumbe. Unaondoka na watu leo hapa huwajui. Utaenda mwenyewe lakini utaondoka na watu. Utaondoka na watu ambao huwaoni. Wanakwenda kukusaidia kutengeneza mahali palipoharibika.
Amina mtumishi.
Wazee wakubwa wameshindwa, vijana wameshindwa, wamama wakubwa wameshindwa, wewe unakwenda kufanya.
Amina mtumishi.
Na kuna msukosuko unao, hiyo usiangalie. Kuna msukosuko ndani ya nyumba yako.
Ni kweli mtumishi.
Usiangalie huo msukosuko. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mungu amekuita, anajua una shida. Ninaachilia wingu likufunike, likutamie. The name of Jesus Christ. Vizuizi vyote vya njia yako na vitoa. Be healed. Karamashakapa. Rayanda baba shapa. Yerebosa yanda babao. Karabasakariamba yarabo. Kuna mtu yuko kule mwisho ana nywele kama kofia zimelala. Ndio wewe. Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia. Weka mikono yako juu, ndio unapata network yako. Anakukutanisha na mtu ambaye ulimtafuta sana. Yaani ulihangaika mpaka hapo ulipo umekata tamaa. Huyo mtu Mungu anamleta karibu hivi sasa na anakuponya. Kuna kitu kiko upande wa mbavu ya kushoto, kama vichomi fulani upande wa kushoto, sio kwenye kizazi, no, ni kwenye mbavu. Kuna vichomi vinatembea na kuna picha zinakutokea usiku, hata leo zimekutokea, na kwenda kuziyeyusha. Bwana anakwenda kukuyeyusha. Bwana anakwenda kuziyeyusha zote, na anakukutanisha na huyo mtu muhimu kwenye maisha yako. Umekaa mpaka umejiuliza, nina maisha gani haya? Ni kweli sio kweli? Mungu anakukutanisha na yule mtu muhimu ambaye ulimtafuta muda mrefu. Usiku wa leo ulikuwa na tabu sana. Ulikuwa na tabu usiku wa leo sana. Hata ukulala. Kila ukilala unaona kama unavamiwa. Kila ukilala unavamiwa. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo Simba wa Yuda, ninahamisha hiyo vita iondoke kwako. Na ninafungua milango yako yote. Here rapakashakapapao. Nabomoa hata kama hawataki. Wako upande wa kushoto. Hata kama hawaelewi wataelewa. Nguvu inayokuja ni kubwa sana. Nguvu inayokuja upande huo ni kubwa sana. Moja, mbili, mpige honi wenyewe. Mpige honi wenyewe. Mpige honi wenyewe. Name of Jesus. Jisalimishe. Jisalimishe. Hautaweza kuzuia hii nguvu. Jisalimishe. Hii nguvu hutaweza kuizuia. Umempeperushia mtu wake. Umemfanya anaishi maisha ya kimaskini. Omba omba. Jisalimisheni. Jisalimishe. Nguvu huwezi kuzuia hii. Huwezi kuzuia hii nguvu, huwezi kuzuia hata kujihami. The name of Jesus Christ. Malizike wote. Malizike wote. Natuma shambulizi hapo hapo ulikolala. Na wamaliza. Na wamaliza. Na wamaliza. 1, 2, 3. Kuna huyu hapa. Ndio, ndio, huyu, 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 huyu. Huyo unampita, ndio. Ndio, unaumwa kichwa nyakati za usiku.
Kuna mtu anakuja amefunika kama uso, amekaa kininja. Mara nyingine anajidai ni mwanamke, lakini wewe ni mwanaume. Na kuna vitu anafanya kwako, alafu akiondoka kichwa kinauma. Mapepo, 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 mapepo. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mapepo, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Najiamini ninachokiongea na ninaamini nguvu iliyoko ndani yangu, na ninamwamini mwanaume niliye naye. Jisalimishe, jisalimishe. Navunja hiyo ndoa, ninavunja hiyo ndoa. Sharif, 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 navunja hiyo ndoa. Majini mahaba yote kwenye kusanyiko hili, majini mahaba yanayovamia watu usiku, usimuhifadhi jini mahaba. Unajua kuna mtu mwingine anaona nguo aliyovaa ni kubwa kuliko jini lililoko ndani. Usione nguo uliovaa wala nywele uliosuka ukaona ni nzuri kuliko kumpokea Yesu. Majini mahaba yote yaliyotingisha ndoa ziko kushoto, ndoa zote ambazo zinapita kwenye moto, nazitoa kwenye moto, nazitoa kwenye moto, nazihangaisha kwenye kiti. Unajua hata wewe unayeangalia nyuma, hali yako ni mbaya, hali yako ni mbaya. Nazihangaisha kwenye kiti, naziunguza, naziunguza ndoa zote zilizohamishwa na Lusifa, uchumi wote uliohamishwa kwa makahaba. I command. Kuna mtu anateseka ila hajui kupokea. Hela zake zimehamishwa, zimepelekwa kusikojulikana. Hela zako zimepelekwa kusikojulikana, ila umekaa umerelax, umerelax kabisa, ukisubiri kwamba niombee pesa, kumbe hela zako zimechukuliwa, zinatumika mahali. I command, I command, nguvu za giza zote zinazokaba uchumi, zinazokaba uchumi, sema naamua kupokea, naamua kupokea, naamua kupokea fedha zangu, uchumi wangu uliokabwa. Sema fire. Mbona haikupati? Sema fire. Pikarabababosh, pikarabababosh, rekeyandababosh, popababosh, sherebosh, likabababosh, tarabosh. Ninavunja kila sanduku iliyowekwa fedha yako. Ninavunja kila sanduku iliyowekwa fedha yako. Ninavunja kila nyumba iliyofichwa ndoa yako. Kila nyumba iliyofichwa ndoa yako. Ndoa zote zilizofichwa, wanaume wakatembea wakaondoka. Ndoa zote zilizofichwa, ndoa zote zilizofichwa, wanaume wakatembea, wanaume wakabanwa. Moto, fire, fire. Ninavuruga ndoa yako ukifikiri iko salama, kumbe imeshateketea. Ninaivuruga kwenye damu ya Yesu. Wamama wote wanaopitia kipindi kigumu hawaruhusiwi hata kuja kanisani. Kuna kitu kimewabana. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Rokopasakarabajadabo. Watu wote waliopita kipindi kigumu wiki hii, ninagusa uchumi wako kwa damu ya Yesu. Watu wote waliopita kipindi kigumu wiki hii, in the name of Jesus. Watu wote wanaopita maisha magumu na imeshindikana kabisa, kila unachofanya kina fail, ninaamuru mapepo yalie yenyewe huko ndani ya kanisa. Ninaamuru yapige kelele kote walikoshika, kwa mababu na mabibi, kote walikoshika kwa mababu na mabibi, watu wote waliokandamiza elimu ya watoto wako, watu wote waliokandamiza elimu ya watoto wako, watoto wanafeli, Watoto wanapita mahali pagumu. I command, I command. Yesu apigiwe saluti kwenye familia yako. Natamka Yesu apigiwe saluti kwenye familia yako. Natamka watoto wote wanaoenda shule. Angalia, mtoto anakosa ada, unafikiri kwamba na anakosa ada, kumbe ni Lusifa. Kumbe Lusifa amekaba, amekaba. Lusifa, njoo hapa na ada ya huyo mtoto, njoo hapa na hiyo ada, njoo hapa na hiyo ada ya huyo mtoto, njoo hapa, lete ada ya mtoto huyo, lete ada. Nimesema lete ada ya watoto hao uliowateka, lete hiyo ada mahali uliowafungia. Nina ripoti kwenye huo mlango, na ripoti kwenye huo mlango, mahali wamevuruga mtihani wa mtoto wako ili mtoto wako atoke sifuri, na unaniangalia hapa, na unaniangalia na unanitolea macho robo shaka, mahali wamefunga elimu ya mtoto wako isifanye kazi. Mtoto amefaulu wala hana kazi, na unaniangalia. Inua mikono yako, sema leo nataka pabadilike, leo nataka pabadilike. Sema moto, vunja huo mlango. Kokorobo saya, ninavunja kutoa mitihani ya mtoto wako. Angalia ninavyotoa mitihani ya mtoto wako, wewe umekaa tu, wewe umekaa. Natafuta mitihani ya watoto wako. Lusifa, achia, achia, usikimbie nayo, achia, usikimbie nayo, achia, usikimbie nayo. Nakamata mitihani, ninakamata walimu walioandaliwa ili wavuruge mitihani ya mtoto wako. Rosheke bebe ikorobo sayandabosha. Natafuta mitihani ya watoto wako iliyofichwa. Kuna watoto wako wamefaulu, mitihani yao ikafichwa, wakabadilishiwa. Ninafuta hiyo damu ya Lusifa, ninafuta damu ya mbuzi, nafuta damu ya mbuzi. Ninamuinua mtoto wako, ninamuinua mtoto wako. Kuna mahali mtoto wako alikuwa apate kazi nzuri, lakini shetani amesimama. Ninamfuta pale kwenye ule mlango. Na wewe uko hapa hauna kazi, mtoto wako hana kazi, na unaniangalia tu, na unaniangalia tu, hata imani hauna. Rapo shekepa. Ninafungua wafadhili, ninafungua miradi kwa mtoto wako, ninafungua kiwanda. Sijui kama unanielewa, nafungua kiwanda. Mtoto ana miaka 7, mtoto ana miaka 10, mtoto ana miaka 20, amebanwa. Kila siku ni kuumwa, kila siku ni kuumwa. Ninabomoa magonjwa, ninabomoa magonjwa. Sema mizimu inayoshirikiana kuharibu maisha yangu, kuharibu maisha ya watoto,